Mbalimbali ambayo yapo katika nchi ya Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho tutakiangazia kiundani ni kuhusiana na ile taarifa ambayo iliweza kutolewa kwa waendesha bodaboda pamoja na waendesha bajaji kuweza kutofika mjini, na swala hili mwisho wake ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, lakini pia iliweza kupelekwa mbele kuhusiana na kile ambacho kilitajwa kuwa ni haraka sana swala hili kuweza kufanya hivyo, lakini pia inasubiri muda. Ni muda gani huu ambao swala hili litakuja kufanyika? Mimi na wewe hatujui. Sasa kwa siku ya leo niko na kiongozi kutoka katika kituo cha Mori ambaye ni kiongozi huyu wa waendesha bodaboda. Tuko naye hapa ndani ya kipindi cha Jogoo Afrika na tutajaribu kuzungumza naye kuhusiana na swala hili. Ndugu, habari yako?
Salama kaka, kwema?
Na kwema kwema, na karibu sana kwenye kipindi hiki cha Jogoo Afrika kwa siku ya leo.
Mimi nashukuru sana kwa kuitwa katika kuja katika Bona TV hii niwasikilize, na mimi kama ni kiongozi wa madereva bodaboda wapo kituo cha Sinza Moti.
Okay, sawa. Labda kabla hatujaingia kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa sasa, tujaribu kuangalia sasa hivi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana ziara kule nchini Misri, na hii ziara ni kwa ajili ya kuweza kujenga uhusiano wa masuala ya kiuchumi, masuala ya elimu, masuala ya kidiplomasia. Sasa kile kitu ambacho kinafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, wewe unakizungumzaje?
Mimi labda nizungumze kwa upande mfupi, kipande kifupi tu kuhusu upande wa rais wetu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu. Anachokifanya ni vyema zaidi kwa nchi yake. Yeah.
Ni vyema zaidi kwa nchi yake.
Kwa nchi yake.
Labda kwa yale yote ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, nikimaanisha kwamba yale mahusiano yanayojengwa, lakini pia kuweza kujenga mahusiano na mataifa mengine makubwa, wewe unalizungumziaje swala hili?
Hey, swala hili limekaa vizuri kutokana na yeye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi ni kumsikiliza yeye anachokifanya nje ya nchi na kutuletea sisi hapa nchini kwetu, tunaipokea vizuri. Kinachotakiwa tu kwamba kikubwa zaidi isitokee mgongano.
Mgongano, ndio. Okay, sawa. Moja kwa moja sasa tuingie kwenye kile ambacho tunakusudiwa kuweza kukizungumza kwa siku hii ya leo. Kwa miaka kadhaa iliyopita kulikuja na katazo la uendesha bodaboda pamoja na uendesha bajaji kutofika mjini, na hii ilionekana kwamba kuna msongamano mwingi ambao unaendelea kule mijini, lakini swala hili hatukujua liliishia wapi. Lakini kwa mwaka huu 2021 naona kwamba swala hili limeweza kuweza kuchukua hatamu tena kwa sura nyingine, yani kwa sura mpya, ambapo kwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu 2021 ndo ilikuwa inatakiwa iwe mwisho kwa uendesha bodaboda pamoja na bajaji kuweza kufika mjini, lakini swala hili tunaona kwamba limeweza kusitishwa. Labda wewe ukiwa kama mwendesha bodaboda, labda kwa ufupi au kwa uchache unazungumziaje labda hili tamko ambalo limetolewa kwenu nyie kutofika mjini?
Hili tamko kwa kweli hata sisi madereva bodaboda kidogo limetuweka katika alama ya question mark. Kwa sababu ukizingatia sana asilimia kubwa, sawa, 90% sisi madereva bodaboda hii ndio ajira yetu.
Kabisa.
Hususan kama mimi hapa nilipo na watoto watatu.
Ndio.
Wa kwanza yuko form 4 kwa kupitia bodaboda.
Form 4. Pitia bodaboda.
Wa pili yuko form 3 kwa kupitia bodaboda.
Ndio. Ndio.
Wa tatu yuko form 1 kwa kupitia bodaboda.
Form 1.
Wa nne ndio anakwenda la kwanza kwa kupitia hii bodaboda. Kodi ya nyumba nalipa kupitia hii bodaboda. Hususan leo hii utakutuambia kwamba tusifike mjini. Almost kwamba huyu wa huku mtaani anatakiwa awahi kazini.
Ndio. Kazini.
Akiingia kwenye daladala anatumia dakika 45 ili afike ofisini kwake.
Ofisini kwake.
Bodaboda inaweza ikatumia dakika 20 na zilizobakia yeye dakika 25.
Kufika ofisini. 25.
Hebu angalia kipande hiki. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu, kwamba kiongozi wetu ili aliangalie kwa kina sana.
Labda nimekupeleka mbele sana kuweza kuingia kwenye kile ambacho kinazungumza. Labda tuingie kwenye biashara yako wewe binafsi ya bodaboda. Tunajua kwamba kuna vijana wengi ambao wanaingia kwenye biashara hii ya bodaboda. Lakini hebu tuangalie mtazamo wa hawa ambao wanaendesha bodaboda. Hivi ni sahihi kwa kijana naweza nikasema kuweza kujifunza bodaboda alafu muda huo huo anaingia barabarani? Unafikiri hii nayo inaweza nikawa moja kati ya sababu ambayo serikali inapiga vikali kwa hawa kufika mjini?
Hilo nalo limekaa vizuri. Kwa sababu kwanza inatakiwa kwanza ucheki usalama wako. Je, umeiva na inapaswa uendeshe bodaboda? Je, umeiva inapaswa kuwa dereva wa hicho chombo unachotaka kukitumia ni chombo cha moto?
Ndio.
Kwanza inatakiwa ukamilike. Kwa sababu sasa hivi nimeshaiva na nafaa kupakia kitu chochote nyuma yangu pasipokuwa mimi mwenyewe kujua kwamba nafanya nini. Ukishalitambua hilo kwamba ni haki,
Je, kama kuna taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zinatolewa kwamba kama unajijua hauna leseni ambayo inaweza kukuwezesha wewe kuweza kuingia barabarani usiingie, lakini inaonekana kwamba watu walio wengi ni makaidi na wanaongozwa na waendesha bodaboda pamoja na bajaji. Wewe unafikiri labda kuweza kuondokana na adha hiyo, labda waendesha bodaboda na bajaji wenyewe wafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba nao wanakuwa na leseni na kufuata sheria za nchi?
itakuwa ni vizuri zaidi kwamba serikali yetu ya sasa imekaa vizuri sana. Moja, kwamba tukizingatia hawa madereva wadogo wa chini wanatumia vyombo vya moto vya chini kuanzia bodaboda na bajaji. Kikubwa zaidi kama tulizungumzia, 10% au 30% wengi wao hawana leseni na hawazingatii sheria. Mfano unaambiwa wewe unatakiwa uwe na elementi mbili, wewe unakuwa na elementi moja.
Moja.
Inatakiwa wewe pikipiki yako ina kibali na bima na smart track, wewe vitu vyote haina.
Hauna.
Inatakiwa wewe na leseni, wewe leseni una. Kwa hiyo katika mzunguko ule wa udereva wako wa kile chombo cha moto unaweza kuwa na kitu hiki kimoja.
Ndio. Ndio. Kimoja.
Otherwise kwamba katika vile vitu vitatu unaweza ukawa labda na elementi moja, lakini ukija ukaguliwa pikipiki haijakamilika, leseni huna. Sasa je, upande wa pili utafanyaje? Je, umetokea na ajali sasa utasaidiwaje wewe?
Sawa sawa. Naam, mtazamaji Bona TV na ambaye unatazama kipindi hiki cha Jogoo Afrika, moja kwa moja tuna mahojiano maalum kabisa na kiongozi wa waendesha bodaboda katika stendi ya Sinza Mori. Tuko naye leo kwenye kipindi hiki cha Jogoo Afrika, na moja kati ya kitu ambacho tunakizungumza ni kuhusiana na ile tamko la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwapiga vikali waendesha bodaboda pamoja na waendesha bajaji kutofika mjini. Mwisho ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, lakini suala hili liliweza kusitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mosi Makalla. Moja kwa moja sasa, hebu jaribu kutoa wito wako au maoni yako kwa serikali, kwa sababu naona kwamba suala hili limeweza kusitishwa, lakini hatujui ni muda gani ambapo linaweza likaibuliwa tena. Labda nini wito wako kwa serikali au nini tamko lako kwa serikali kuhusiana na hiyo issue ambayo iliyopo?
Okay. Kwa mimi kama ni kiongozi wa dereva bodaboda wa kituo cha Sinza Mori, mimi ombi langu au maoni yangu nilikuwa naomba tu kwamba watusaidie, ila kwa usimamizi tufuate sheria, mjini tufike, kwa sababu utakuta wewe abiria wako wengi asilimia ni wa kwenda mjini, kwenda na kurudi. Sasa leo hii watapochukua maximum kusema kwamba mjini wasifike dereva bodaboda. Sasa je, na wale mjini si hawatakuwepo? Maana watarudi huku. Inawezekana kwamba katika kile kijiwe ambacho unachopaki wewe dereva bodaboda, unachopaki mimi dereva bodaboda, tuko watu wasiopungua 15. Sasa je, na wale wa mjini wakija wakiongezeka pale watano, tunakuwa tayari 20. Ndio itarudi ile ya mwanzoni tena sasa. Kwamba tutaanza kugombana, tutapita mtaani huku mtu kapita mara akakopoki simu, ndio hao wasiojielewa sasa, ndio unazungumzia kwamba unajifunza leo, kesho wewe dereva.
Dereva.
Ndio haya ninayozungumzia. Kwa hiyo ninachokuomba kwamba serikali isimamie swala hili, iangalie kwa kina kirefu kwamba twende mjini, ila kwa tuzingatie sheria na kile kinachowezekana unachokitumia kile chombo cha moto kiwe kimekamilika.
Na wewe mwenyewe pia uwe na leseni, leseni zisizopungua 2. Na usafiri wako uwe umekamilika.
Nini wito wako sasa kwa wale vijana ambao wanajifunza leo bodaboda, kesho wanaingia barabarani?
Mimi naomba tu wawe makini. Wasichukulie tu kazi ya dereva wa bodaboda ni kama kazi ya kukatakata nyanya nyumbani, vitunguu, au umetumwa na baba nenda kaletee sigara. Sio kile kitu. Kile kitu kinatoa ni pale sasa nasema kwamba tupo njia panda ya mochwari. Sasa usichukulie mzaha kwamba naingia leo, najifunza leo usiku, kesho asubuhi naanza kupakia. Hapana. Tuwe makini na tuliangalie swala hili sana, tena kwa kina.
Okay, sawa. Labda kwa kumalizia, nini wito wako sasa kwa serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba waendesha bodaboda pamoja na waendesha bajaji wanapewa kipaumbele kwenye masuala mazima ya usalama barabarani?
Okay, ni inachotokea kikubwa zaidi kwamba dereva bajaji na bodaboda kinatokea kile kitendo cha kujiamini. Sawa. Najiamini. Hapa napita, hapa nafanya hivi. Lakini ile ni kosa. Utakuta mataa wewe yamekuzuia. Imewaka taa red. Wewe unataka kuforce kupita. Ndipo 75% serikali inawaangalia sana hao watu, bodaboda na bajaji.
Bajaji.
Kwa sababu tayari wanaua sheria. Hata kwamba wewe umefika pale kwenye mataa, imewaka red, tulia. Inakuja njano, inakuja kijani ambayo inakuruhusu wewe upite. Pita. Sababu ile mataa haichukui dakika 5 au 3. Ndipo hata abiria mwenyewe kwanza atakusifu kwamba hapa nimepata dereva mzuri ambaye anakwenda kwa sheria. Hata ingepita hata ile wiki ya usalama, nenda kwa usalama barabarani. Naona hata ile ingekuwa vizuri kidogo kwa kutukomesha sisi dereva bodaboda, lakini wasitupige kipingamizi kwa sababu kwamba tusiende. Hapana, mimi nilikuwa naomba serikali tu.
Lakini usalama hiyo, wiki ya usalama barabarani huwa inasaidia naona.
Inasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kweli kabisa.
Basi mimi nashukuru sana kuweza kushiriki nasi kwenye kipindi cha Jumuiya Afrika kwa siku ya leo, kuweza kuzungumza kile ambacho kimekuwa kama gumzo katika nchi ya Tanzania, hususani lile tamko ambalo limeweza kutolewa kwamba waendesha bodaboda pamoja na waendesha bajaji kutofika.